Niwashukuruni sana wana Ukerewe kwa kuendelea kuwa sehemu kubwa na muhimu ya demokrasia ya nchi yetu na ya mkoa wenu wa Mwanza. Hapa Ukerewe tumeshinda uchaguzi mkuu tangu mwaka 2010, au nakosea? 2010 tulishinda, 2015 tulishinda. Yule Yuda Iskarioti, Mahengera, Sasa Mahengera wapi wao wanaheshimika? Wapi Mahengera wao wanaheshimika? Dawa yake ni mwezi huu. Dawa yake Mahengera na waliomnunua, dawa yake ni mwezi. Lakini nilikuwa nasema niwapongezeni sana kwa kuendelea kuwa kitovu cha mabadiliko ya kisiasa katika nchi hii na katika kanda ya Ziwa. Niwapongezeni sana ndugu zangu wa Ukerewe. Leo tarehe 14 Oktoba ni siku ya Mwalimu Nyerere, siku ya baba wa taifa. Leo ni siku ya mapumziko kumkumbuka mwasisi wa taifa letu, na kwa sababu ni siku ya kumkumbuka baba wa taifa, naombeni niseme yafuatayo yanayomhusu baba wa taifa. La kwanza, leo tuliomba baada ya kutoka hapa, tuliomba tupitie Butiama ili tukatoe heshima zetu mahali alipolala baba wa taifa. Naambiwa kwamba tumekataliwa, na tumekataliwa kwa sababu inadaiwa hiki ni kipindi cha uchaguzi, na kwa hiyo sisi tunaotaka kuwa viongozi wa nchi hii hatutakiwi kwenda kumwenzi baba wa taifa mahali alipolala. Mimi nafikiri hiyo sababu haiko sahihi hata kidogo. Baba wa taifa alikuwa kiongozi wa taifa hili. Mawazo yake na fikra zake zinaendelea kutuongoza katika nchi hii katika maeneo mbalimbali, na nitayazungumza muda si mrefu. Baba wa taifa sio wa CCM peke yake. Baba wa taifa ni wa kwetu sote. Mwezi uliopita nilipotaka kuja hapa nikazuiliwa na hawa wenye feri. Tulienda nyumbani kwa baba wa taifa Butiama. Tulikatazwa kumwona bibi Mama Maria Nyerere, kumsalimia. Tulitaka kwenda kumsalimia, tulitaka kwenda kusali naye. Naambiwa alikatazwa kwenda kanisani ili asikutane na sisi. Hawa CCM kina Magufuli, Magufuli miaka 5 hajakanyaga Butiama, hajakanyaga kwenye makazi ya baba wa taifa, halafu anamzuia bibi Mama Maria Nyerere kuonana na watu kama sisi tunaotaka kumwenzi baba wa taifa. Ni aibu iliyoje! Ni aibu iliyoje! Wanamkataza bibi wa watu kwenda hata kanisani ili asikutane na sisi. Nimesikitika sana. Namna ya kumwenzi baba wa taifa, namna ya kumwenzi baba wa taifa sio tu kuruhusu watu wanaomheshimu kwenda kutoa heshima zao mahali alipolala siku kama ya leo, vile vile ni kuyaishi maono na fikra za Mwalimu Nyerere. CCM wamebakisha jina tu, walishamkana baba wa taifa kwa matendo yao muda mrefu uliopita. Sasa kwa vile leo ni siku ya baba wa taifa, naomba nizungumze habari ya uchaguzi huu wa kuihusisha na baba wa taifa. Mnanielewa watu wa Ukerewe? Ilani yetu ya uchaguzi, ilani yetu ya uchaguzi hii hatu inazungumzia uhuru, haki na maendeleo.
Ya watu. Mwaka 1968 Baba wa Taifa aliandika kitabu akakiita kitabu chake Uhuru na Maendeleo. Uhuru na mwaka 68, miaka 52 iliyopita. Kwenye kitabu chake cha Uhuru na Maendeleo, maana yake ni maendeleo ya watu, sio maendeleo ya vitu. Baba wa Taifa alisema maendeleo maana yake ni watu kuwa na uwezo wa kujiamulia mambo yao wenyewe. Sasa sisi tunaoamini maneno ya Baba wa Taifa tumeyaweka katika ilani yetu ya uchaguzi, na naomba niwasomee sehemu ya maneno ya Baba wa Taifa kuhusu maendeleo. Anasema hivi, tumeyaweka kwenye ilani yetu maneno ya Baba wa Taifa. Anasema maendeleo maana yake ni ukombozi. Kitendo chochote kinachowapa uwezo zaidi wananchi, uwezo wa kuamua mambo yao wenyewe, ni kitendo cha maendeleo, japo kama hakiwaongezei afya wala shibe. Kitendo chochote kinachowapunguzia uwezo wao wa kuamua mambo yao wenyewe na kutawala maisha yao wenyewe si kitendo cha maendeleo, ni kitendo cha kuwarudisha nyuma, japo kama kitendo chenyewe kinawaongezea afya na shibe kidogo. Kwa Baba wa Taifa anasema tukiwa na uwezo wa kuamua mambo yetu wenyewe tunakuwa ni kitendo cha maendeleo, hata kama hakikuongezei shibe, lakini kama una uwezo wa kufanya shughuli zako mwenyewe bila kuingiliwa, bila kupunguziwa, ni kitendo cha maendeleo. Sasa tuzungumze ya Ukerewe. Nyie Wakerewe ni wavuvi au nakosea? Ni wavuvi au nakosea? Hebu niambieni hali ya uvuvi wenu nyie Wakerewe wavuvi. Niambieni habari ya uvuvi nyie Wakerewe. Sasa hali ni mbaya, sio? Kuna wavuvi wa Ukerewe wameuawa na watu wa hifadhi. Nakosea? Nakosea? Kuna wavuvi wa Ukerewe wamechomewa mitumbwi yao na nyavu zao. Nakosea? Eh? Wavuvi wametiwa umaskini Ukerewe. Nakosea? Nakosea? Hayo ni maendeleo? Hayo ni maendeleo? Baba wa Taifa alisema maendeleo ni kitendo chochote kinachokuongezea uwezo wa kujiamulia mambo yako bila kupunguziwa. Ukitaka kwenda kuvua samaki sasa hivi unaweka maisha yako rehani, au nakosea?